Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia hali mbaya ya barabara na mashimo makubwa katika eneo la TANESCO huko Tandale hadi Sinza Kijiweni jijini Dar es Salaam, gari moja la abiria aina ya daladala linalotumia njia hiyo limekwama na kusababisha usumbufu wa abiria na magari mengine yanayotumia barabara hiyo. Kurasa imeshuhudia abiria wakilazimika kushuka na kuanza kulisukuma daladala hilo ambalo lilinasa ndani ya maji yaliyochanganyika na tope jingi katikati ya barabara hiyo, ambapo akizungumza na Kurasa, baadhi ya abiria wakazi wa Tandale wameiomba serikali kusikia kilio chao kuhusu ubovu wa barabara hiyo.
Mimi bwana, kwanza swala barabara, naomba rais wetu atuangalie kwanza, maana tunapata tabu sana na hii barabara. Kwa kifupi, gari zinaharibika, pikipiki, yani kifupi, yani barabara haitamaniki. Kuanzia Kijiweni mpaka Magomeni, barabara yote haitamaniki.
Mara nyingi sana unakuta magari, mvua zikianza kunyesha, magari kama hivi yanazama, umeona. Sasa sijajua wanachukua uamuzi gani kama serikali au mbunge, ambaye mbunge mwenyewe anasimamia jimbo hili tunamfahamu, lakini hatujajua mpaka sasa anachukua jukumu gani. Mimi nashauri wabunge walioko kule bungeni waiangalie na hii barabara, hasa hususan mbunge wetu.
Alafu na usafiri wenyewe haupatikani, tunateseka sana, tunakaa barabarani nusu saa, magari hayaonekani, mengi sana yanaharibika kama pale yanaharibika, mara yananasa mengine.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wameshauriwa kuanza kufikiria namna ya kujiajiri wao wenyewe kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kibunifu ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira, kwa kuwa ajira watakazotengeneza wao zitasaidia vijana wengine. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini COSTECH, Dr. Hassan Mshinda ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa vijana zaidi ya 1200 ambao wanamiliki makampuni, mkutano ambao unalenga kuwakutanisha vijana hao na wawekezaji ili kuangalia namna ya kukuza biashara zao kwenye sekta ya ubunifu wa kiteknolojia.
Kama mnavyojua kwamba kazi kubwa ni ajira. Ajira, tunawezaje kutatua tatizo la ajira? Sio watu wote wataweza kupata nafasi za ajira katika serikali. Sio watu wote wataweza kupata ajira, labda wanaweza kwenda kwenye sekta za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Lakini nafasi kubwa ipo kwa vijana kutumia ubunifu na teknolojia kuanzisha makampuni tofauti.
Kitu kikubwa ambacho tunaambia vijana, wakati ni huu. Yaani kama kuna wakati mwingine ulikuwepo basi haupo, wakati ni huu. Ni muda wa kuwa serious na biashara zao wanazozifanya, waweze kuziweka katika hali nzuri, wawe na makaratasi ambayo yamenyooka, maanake hata wanapokutanishwa na wawekezaji, wawekezaji waweze kuweka kwenye biashara ambazo kweli zinaonyesha zina uwezo wa kukua.
Vision ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tupanzisha Moven ni kwamba niliona kuwa kuna changamoto nyingi hapa Dar es Salaam. Cha msingi ni kwamba usafirishaji jijini, ajira kwa vijana. Tukasema tunaweza tukatengeneza kampuni kama ya Moven ambayo itaweza kaleta ikarahisisha usafiri, ikajenga usalama katika mambo ya usafirishaji, sasa vijana wa bodaboda na bajaji, ikaajiri na kukuza uchumi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na mawakala wa tiketi katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuu kuingilia kati tatizo la chemba moja ya maji taka iliyopo katika lango kuu la kuingilia kituoni hapo ambalo hutoa maji yenye kinyesi na harufu mbaya. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha, hali imekuwa ni mbaya zaidi kwa kuwa maji hayo yanasambaa pamoja na kusababisha baadhi yao kuugua magonjwa ya fangasi za miguu, jambo ambalo ni hatari kwa afya za watu.
Madhara tunapata ni makubwa hasa kwa sababu hususan sisi kama ndio biashara yetu hapa na ndio kipato chetu hapa kuendesha familia yetu. Tunapata madhara makubwa mno kwa sababu kunapata kama fangasi, unaona bwana, na madhara mengine ambayo ni hatari kwa binadamu. Mimi nimeathirika vikubwa sana, unaona kama hii fangasi unavyoona bosi wangu. Fangasi pale chemba, mvua kidogo, maji yote nje, kinyesi chote nje, tunapata shida sana kituo cha basi hicho Ubungo.
Kwa maana kwamba ile chemba inapofumuka au mvua zinapokuwa zimenyesha na ile chemba inapokuwa imezidiwa, yale maji yanazagaa mpaka katikati ya kituo. Kwa hiyo unakuta kwamba abiria wanaposhuka wanashindwa kutambua kwamba tayari kuna uchafu wa kinyesi ambao umezagaa ndani ya hichi kituo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.